Aliyasema Yesu
Akainua macho yake kuelekea mbinguni,
akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasemaje?
akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Baba, saa imekwisha kufika, umutukuse mwanawe,
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe,
ili mwana wako naye akutukuse,
kama vile ulivyompa mamlaka
kama vile ulivyompa mamlaka
juu ya wote wenye mwili,
juu ya wote wenye mwili. Safi safi, msomaji.
ili kwamba
Kwa hivyo kulingana na Biblia inafundisha kwamba huyu anaitwa Yesu ama Isa amepewa mamlaka kwa watu wote wenye mwili. Kwa hivyo watu wote wenye mwili, awe Muislamu, awe Baniani, awe Hare Krishna, wote wana mwili, na Yesu akapewa mamlaka ya watu wote. Kwa hivyo watu wote wako duniani kote ama ulimwenguni mote, kulingana na hilo andiko. Sasa hebu tuulize Qurani. Qurani nayo inasemaje? Yesu Kristo ama Isa alikuwa apendwe tu Israeli jinsi watu wanasema, ama alikuwa aende zaidi ya Israeli? Nipe Qurani 3:45 nasemaje? Qurani 3:45 nasemaje?
3:45 Alkarimu inasema, 3:45 inasema hivi: kumbukeni aliposema malaika,
Ehe, inasemaje? Kumbukeni waliposema malaika, wewe Mariamu,
ee Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema ya kumzaa mtoto bila mume,
za kumzaa mtoto bila ya mume, bali kwa kutamka neno tu litokalo kwake
bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake na kukuambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
na kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Masihi Isa mwana wa Mariamu
mwenye heshima katika dunia
atakuwa mwenye heshima katika dunia.
na ahera.
Kwa hivyo Yesu Kristo atakuwa na heshima kutoka dunia mpaka nini?
Ahera.
Hera na dunia ni ulimwengu mzima. Hapo Yesu kasema ni Israeli. Kwa hivyo kulingana na Qur'ani inasema Isa atakuwa na heshima duniani kote na hera. Yaani ahera na duniani kote kuna viumbe aina wote, kabila zote wako, dini zote ziko. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu amefundisha kwenye Qur'ani. Sasa tuulize, ili mtu atumwe anastahili kuwa na sifa gani? Ili mtu atumwe ulimwenguni kote anastahili kwanza awe na sifa gani? Kulingana na Allah anasemaje kwenye Qur'ani 3:48? Ili Yesu aende ulimwenguni kote anastahili awe na sifa gani? Qur'ani inasemaje?
Kwenye 3:48 kwenye kuandika 3:48 Alkarim inasema hivi kwenye 3 aya yake ni 48 Qur'an tukufu.
Ehe, inasemaje? Ehe, inasemaje?
3:48 inasema, na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika
Ehe, Mwenyezi Mungu atamfunza Isa kuandika na kujua elimu na kujua Torati.
na kujua elimu na kujua Torati na Injili.
Kwa hivyo sifa ya kwanza, ili mtu awe na uwezo wa kutuma mahali popote, hata hapa aje kufundisha, lazima hatua ya kwanza ajue kusoma na kuandika. Kama hatajua kuandika, au anajua kusoma, ili akisoma kile ambacho anapatia watu wengine, awapatie kitu ambacho ameelewa. Sasa niulize, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, yeye pia alifundishwa akajua kuandika na kusoma ili atumwe ulimwenguni kote? Nisaidie Qur'ani 7:157 58 nasemaje?
Inasema hivi 7:157-58 inasema, ambao wanamfuata mtume
Ehe, inasemaje? Ehe, ambao wanamfuata mtume nabii aliyeumi hakujua wala kufanyaje, malisa, na juu ya hayo
nabii aliye umi, asiyejua kusoma wala kuandika, kusoma wala kuandika, na juu ya hali atafundisha mafundisho hayo ya ajabu,
atafundisha mafundisho hayo ya nini?
ya ajabu,
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kufanya nini?
kusoma wala kuandika.
Kwa hivyo angekuwa na uwezo wa kufikia watu mbali ili akawapa ujumbe wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Sasa tuulize sifa nyingine, ili mtu akuwe na uwezo wa kutumwa nje, tunastahili tumuulize anastahili atumwe vipi? Nisaidie Qur'ani 6:104 inasemaje? Qur'ani 6 104 inasemaje?
Kwenye 6:104 Al-Karim 6:104 inasema, hakika zimekufikieni hoja kubwa kabisa
Inasemaje? Ehe, hakika zimekufikieni hoja kubwa kabisa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wenu, kukuonyesheni kuwa hakuna mola ila yeye.
kutoka kwa Mwenyezi Mungu Mola wenu kukuonyesheni kuwa hakuna mola ila yeye. Basi anayefunua macho akaona ni kwa faida yake mwenyewe,
Basi anayefunua macho akaona ni kwa faida yake mwenyewe, na anayepofuka ni kwa hasara yake mwenyewe.
na anayepofuka basi ni kwa hasara yake mwenyewe.
Kwa hivyo Qur'ani inasema kwamba ni kwa faida ya mtu kuamini ama kutoamini, kufungua macho ama afunge, ni faida yake. Sasa tumuulize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, watu wakikufuata wewe itakuwaje? Inaitwa Qur'ani 46 aya yake ya 9 inasemaje? 46:9 inasemaje Qur'ani? Msomaji, hatuna wakati eh? 46:9 inasemaje?
46:9 inasema, sema mimi si kiroja mpya katika mitume,
Ehe, inasemaje? Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume,
wala sijui nitakavyofanywa mimi
sijui jinsi nitakavyofanya mimi.
wala mtakavyofanywa ninyi.
Kwa hivyo mtu wa Mungu, unaonaje wakati mtume atakwambia mimi sijui jinsi nitafanywa, sijui kile ambacho nitafanyiwa, huyo ataenda ulimwenguni kote? Hebu tuulize Yesu. Yesu, wewe unasemaje kuhusu kutumwa kwako? Kitabu naitwa Yohana, Yohana msomaji, ama piga kwanza Mathayo 28:18 19 inasemaje?
Inasema hivi kwenye Mathayo 28:18-19 inasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia,
Ehe, inasemaje? Yesu akaja kwa akasema na wana kuambia, nimepatiwa mamlaka yote mbinguni na duniani.
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Ehe, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Ehe, na nini? Kumbe Yesu amepatiwa mamlaka mbinguni na wapi?
Duniani
Duniani kuna watu ama kuna wanyama?
watu wako.
Watu pamoja na wanyama wote, Yesu ako na mamlaka juu yao. Tuulize Biblia tena. Je, kwa nini Yesu akatumwa Israeli? Hapo sasa ndio kuna mtihani. Tuanzie kwenye Qur'ani 3:49 inasemaje? Kwa nini Yesu akatumwa Israeli? Maana ndugu zetu na dada zetu Waislamu wanasema kwamba Isa ametumwa Israeli peke yake. Hebu tujue sababu. 3:49 Qur'ani inasemaje?
Inasema, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli,
Ehe, atamfanya mtume kwa wana wa Israeli na kuwaambiaje?
tuwaambie nimekujeni na hoja kutoka kwa Mola wenu
Nimekuja na hoja kutoka kwa Mola wenu ya kwamba ehe, safiri msafiri mara anakuwa, endelea.
ya kwamba akuumbeni katika udongo kama sura ya ndege, kisha nampuliza, mara anakuwa ndege kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
Ehe, inasemaje?
Inasema na niwaponyeshe vipofu
Na naponyesha vipofu
na wenye mabalanga,
na wenye mabaranga ama ukoma.
ninawafufua baadhi ya waliokufa.
Kumbe Isa amepatiwa kazi, haenda kuifanya Israeli, haenda kuambiwa kazi ya kufufua, ya kuponya watu wenye ukoma na kuponya vipofu. Hebu tuulize, kwa nini yeye? Kwa nini si mtu mwingine? Nisaidie Qur'ani 43 aya yake 59. Kwa nini yeye akatumwa, mwingine hakutumwa? Inasemaje Qur'ani?
43:59, kwenye 43:59 Qur'an inasema hivi, inasema hakuna nabii Isa ila ni mja tulioneemesha
Ehe, inasemaje? Ehe, inasemaje? Hakuna nabii ila Isa, ila ni Musa tuliyemneemesha
tukamfanya midali mzuri
akafanywa ni mfano mzuri.
kwa wana wa Israeli.
Kumbe Isa alifanywa mfano mzuri kwa akina nani?
Wana wa Israeli.
Wanaisraeli walikuwa kawaida yao kuwa manabii. Sasa walihitaji mtu ambaye ni mcha Mwenyezi Mungu, ni mtu mtakatifu, ili aende kuwa mfano kwao. Kwa hivyo Isa ametumwa awe mfano kwa wana wa Israeli. Sasa tuulize, maana kuna andiko litatolewa kwenye kitabu kinaitwa Yohana 10, Yohana 15:20, msomaji tuanzie 20. Yohana 15 tuanzie 20.
Mathayo. Inasema hivi
Inasemaje? Naam, Mathayo 15 anzia 21 kwenye point. Inasemaje?
Kwenye Mathayo 15 aya yake ni 21.
Ehe,
Kwenye kuandika na kunukuu inasema hivi.
inasemaje?
15 aya yake ni 24 Mathayo inasema, akajibu akasema,
Inasemaje? Akajibu akasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo aliyepotea wa nyumba ya Israeli.
ila kwa kondoo waliopotea kwa nyumba ya Israeli. Maliza ile andiko.
Inasema, naye akaja akamsujudia akisema,
Ehe, naye akaja akamsubiria akisema, Bwana, unisadiki.
Bwana, unisadiki. Akajibu akasema, ni vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
Akajibu akasema, ndiyo. Endelea.
Akasema, hivyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yangu mezani kwa bwana zao.
Akasemaje? Hivyo Bwana, hata mbwa hula makopo safiri.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa,
Ndipo Yesu akajibu akamwambiaje? Mama, imani yako ni kubwa,
na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe kwako jinsi utakavyo.
Akapona binti yake tangu saa ile.
Kumbe Yesu Kristo alisaidia mama Mkananayo. Hakukuwa Mwanaisraeli, lakini alikuwa anza Israeli kwanza. Wakati amemaliza Israeli, aenda wapi? Nipe Mika 5 anzia 2 mpaka 5. Hili hamalizana Israeli, alikuwa aenda wapi tena? Biblia inasemaje?
Inasema, bali wewe Bethlehemu Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale.
Ehe, wewe Bethlehemu Efrata, safiri. Ehe, endelea katika Israeli. Ehe, matokeo yako yamekuwa tangu zamani.
Kwa sababu hiyo atawatoa hata wakati wa kuzaa kwake
Kwa sababu hiyo atamtoa hata wakati wa kuzaa kwake.
aliye na utungu.
Ehe, ndipo hayo mabaki ya nduguze yatawarudia wana wa Israeli,
Ndipo hayo mabaki ya nduguze yatawarudia wana wa Israeli, naye atasimama na kulisha kundi lake
naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana
kwa nguvu za Bwana, kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake.
na enzi ya jina la Bwana Mungu wake, naye atakaa.
Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia, hata miisho ya dunia,
Maana sasa atakuwa mkuu hati hata nini? Yesu atakuwa mkuu mpaka misho ya nini?
miisho ya dunia,
Kwa hivyo Yesu alikuwa anza Israeli amalizie misho ya nini?
miisho ya dunia.
Tuulize Biblia, je, Yesu unakubaliana kwamba hukukuwa umalizane na Israeli ama ulikuwa enda mahali kwingine? Nisaidie Luka 4:43 inasemaje? Kitabu cha Luka 4:43. Je, Yesu ulikuwa tu kuwa na Israeli ama ulikuwa enda wapi tena? Inasemaje?
Inasema, akawaambia, imenipasa kuihubiri habari njema
Ehe. Yesu akawaambia, inanipasa kuhubiri habari njema.
ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia, miji mingine, miji mingine
Ehe. Hati katika nini? Hati katika nini? Kumbe si Israeli peke yake.
peke yake,
Yesu alikuwa hubiri injili wapi?
miji mingine.
Tuulize Yesu, wakati sasa umemaliza kazi yako, unapowatuma wanafunzi wako uliwaambia waanzie wapi, wamalizie wapi? Matendo 1:8 Biblia inasemaje?
Matendo ya Mitume 1 aya yake ni 8.
Ehe,
Kwenye kunukuu na kuandika maandiko matakatifu 1:8 Matendo ya Mitume inasema hivi, inasema, lakini mtapokea nguvu akisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu,
inasemaje? Safiri. Ehe, inasemaje? Lakini mutapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, mutakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote, katika Samaria, hadi hata nini?
nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata misho ya dunia, hata mwisho wa nchi,
Kumbe Yesu alikuwa afanye kazi mwisho wa nini?
mwisho wa nchi,
Walikuwa waanzie Yerusalemu, waende Samaria, waende Uyahudi, wamalizie wapi?
mwisho ya nchi.
Halafu mtu wa Mungu akuja aseme ni Israeli, unaonaje? Watu wa Mungu unaonaje? Sio ni changamoto. Kwa hivyo kulingana na Biblia imemalizia hapo. Kwa sababu ya heshima ya wakati, naomba kukomea hapo.
Nisaidie kiti kimoja huko nyuma.
Haya, naomba hata si moja kama mbili tatu.
Hapa wazee. Kama mbili hivi tatu. Brother, tafadhali hapa viti tu viwili hivi naomba hapa.
Haya. Hiyo ni tatizo. Wewe ukatusomea Mathayo 15:21 ukakwama. Hebu rudie hiyo haraka haraka mwalimu, alafu twende kama charani nifanyie hivi nini yake kazi.
Tutafanyia kazi.
Hakuna chochote amefundisha. Wewe mada ilikuwa concern. 50% is not a concern. 20% is not a concern.